Zikiwa zimesalia saa za kuhesabu kabla ya muungano wa Azimio kutoa mwelekeo kuhusu ripoti ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa hapo Jumatano, chama cha Jubilee kupitia katibu mkuu Jeremiah Kioni kimeonyesha matumaini kwamba msimamo wa muungano huo utazingatia maslahi ya Wakenya na kwamba ripoti hiyo itapuuziliwa mbali.
Watu karibu 94 waliuawa wakati wa demonstration, na hawakuuawa hii kwa sababu ya maofisi, ilikuwa kwa sababu ya gharama ya maisha. Na yale ambao tumeongea yamekuwa yakijadiliwa kule has fallen way short of any thinking that we had.
Akizungumza katika kikao na wanahabari, Kioni amekanusha madai kwamba kuna mgawanyiko wa kimawazo ndani ya Azimio kuhusu ripoti hiyo.
It's about 300 pages. So you can read one page and read something else and then say something. Tomorrow we'll be reading it together and then we'll issue one position. I can tell you Azimio is intact.
Wakati huo huo, chama cha Jubilee kimewashutumu wanaoeneza madai kwamba kiongozi wa chama hicho, rais mstaafu Uhuru Kenyatta, alikusudia kusambaratisha mazungumzo hayo ya kitaifa.
The thought that he would use his time to try and scuttle the dialogue is really misplaced, is far-fetched, but in keeping with the character of KK of looking for scapegoats when they have no idea as to what to do.
Kinara wa Azimio Raila Odinga akiwa Kisumu hiyo jana alidokeza kwamba muungano huo utaandaa mkutano wa vyama tanzu kujadili ripoti hiyo na kutoa mwelekeo. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.